Ni Swabra, karibu sana, na kama hauja subscribe naomba ufanye hivyo ili basi tuweze kuwa pamoja katika kila nitakachokuwa nikishare na wewe. Bila kupoteza muda, ningependa niende moja kwa moja kwenye mada husika. Nadhani wote tunafahamu avocado, japo wengine tunaita parachichi, wengine tunaita avocado. Kwa majina yoyote yale ambayo utakuwa unayajua, ni tunda hilo ambalo linaloonekana hapo kwenye picha. Hili tunda ni maarufu sana sana duniani, ambapo wengi tunapenda kulila kwa chakula ama kulila likiwa lenyewe tu freshi ama kwa juisi. Vile vile najua kwamba tuliokuwa wengi tunapokuwa tumemaliza kula tunda hili huwa tunatupa ile mbegu ya ndani ama kokwa la ndani, pengine labda kwa sababu hatujui faida zake. Na ningependa ni share na wewe machache ambayo mimi nimebahatika ama nimefanikiwa kuyafahamu. Kiukweli hili kokwa lina virutubisho vingi sana muhimu na halipaswi kabisa kupuzwa au kutupwa baada ya kuwa mtu umetumia tunda lako lile la avocado. Ndani ya mbegu hii ama kokwa hili la avocado kuna fiber. Hizi fiber kwa Kiswahili unaweza kusema nyuzi nyuzi. Hizi fiber zina faida kubwa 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 sana katika mwili wa mwanadamu. Lakini kabla sijaendelea ni kuambie tu kwamba fiber hazipatikani katika mbegu ya avocado pekee. Fiber zinapatikana katika vyakula vingi na matunda, lakini leo tutaongelea tu kuhusiana na nini? Kuhusiana na mbegu ya avocado. Kwanza nikwambie faida ya fiber kwanza katika mwili wa mwanadamu. Fiber inasaidia katika mmeng'enyo wa chakula kwa kufanya ile process nzima ya mmeng'enyo wa chakula iende vizuri, hatimaye wewe uweze kupata choo bila ugumu wowote. Lakini pia fiber zinasaidia kushusha kiwango cha cholesterol katika damu, ambapo cholesterol hizo zikizidi katika damu zitakuletea shida na matatizo mengi, mfano magonjwa ya moyo, pressure na vitu gani. Kwa hivyo hizi fiber zinasaidia kushusha kiwango cha cholesterol na kukifanya kiwe katika kiwango kile ambacho kinatakiwa. Kwa hivyo fiber zina umuhimu sana. Pia fiber hizi zinasaidia kudhibiti kiwango cha sukari mwilini. Yaani sukari ikizidi mwilini, hizi fiber zinapunguza na kurekebisha. Kwa hivyo ndio maana watu wenye kisukari wanashauriwa sana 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 kula vyakula vyenye fiber, kwa sababu ili waweze kwanza kupunguza kiwango cha sukari na kurekebisha kiwango cha sukari, lakini vile vile kupunguza uwezekano wa kupata kisukari kile wanaita diabetes type 2 au type 2 diabetes, kile kisukari ambacho kinakuwa yani kimeshakuwa chronic, yani kile ambacho hata kupona au uwezekano wa kupona unakuwa ni shida kidogo. Kwa hivyo unapotumia vyakula vyenye fiber kwa wingi, kama wewe ni mwathirika wa kisukari, basi unakuwa unajiweka katika nafasi nzuri ya kupona na kupata nafuu. Umeona, kupata nafuu kutoka katika nini? Katika huo ugonjwa wako wa kisukari. Lakini hata kama wewe ambaye hauna, unapokula vyakula hivi vyenye fiber, basi unakuwa unajiweka mbali sana na ugonjwa huo. Kuna faida nyingi nyingi sana za fiber. Nimejaribu tu kudodosa kidogo ili basi uelewe faida za fiber ambayo pia inapatikana katika hili kokwa ama mbegu ya avocado. Lakini ndani ya tunda hili ama ndani ya mbegu hii ya avocado, tukiacha fiber ambazo zinapatikana ndani yake, vile vile kuna utajiri wa antioxidants. Hizi antioxidants kwa neno moja la Kiswahili sikumbuki, ila ni molecules ambazo zina uwezo wa kuzuia uharibifu wa seli ndani ya mwili kwa kuondoa vitu visivyohitajika na vyenye madhara katika mwili wako, na vitu hivyo kitaalamu vinaitwa free radicals. Lakini antioxidants hizi tunazo sisi za asili ambazo Mwenyezi Mungu ametuumba nazo, na nyingine ndo tunapata kupitia vyakula pamoja na matunda mbalimbali. Katika tunda hili ama katika kokwa hili au mbegu hii ya avocado kuna 70% ya antioxidants ambayo ni tofauti kabisa na ile ambayo inapatikana katika tunda lile ambalo sisi tunapenda kulitumia, yani hilo tunda la avocado. Kwa hivyo huku kwenye kokwa kuna antioxidant nyingi kuliko hata kwenye tunda lenyewe. Ndani ya mbegu hii ya avocado pia kuna madini kama potassium, kuna magnesium. Potassium ina faida sana katika mwili wetu kwa sababu inaimarisha na kuziweka sawa neva na misuli katika mwili, na pia tena potassium inakuwa inafanya kazi ya kuweka sawa ule uwiano wa vimiminika ndani ya mwili wako. Kwa hivyo kula potassium au kula vyakula ambavyo vina potassium kwa ndani yake na kunywa maji mengi itakusaidia sana wewe kuweka mwili wako vizuri. Pia kuna vitamin K na pia kuna folate. Folate ni vitamin B9. Kwa hivyo vitamin K kwanza faida yake kwa haraka haraka kwamba inasaidia kuganda kwa damu na inajenga mifupa. Hapa naposema kuganda kwa damu tuelewane kidogo, kwa sababu ni kwamba ukiwa na vitamin K ndani ya mwili, ina maana unapopata jeraha inakusaidia zile damu zisitoke kwa wingi, ziweze kuganda. Wanasema blood clot kwa Kiingereza wanasema blood clotting. Kwa hivyo vitamin K inasaidia hiyo damu yako iweze kuganda, na ndio maana mama mjamzito anapokuwa anajifungua mtoto, kuna wakati mwingine anavuja damu anapokuwa amemkata kwenye kile kitovu chake. Kwa hivyo kuna sindano wao wanawachoma hizi sindano za vitamin K. Kwa nini wanawachoma sindano hizi? Kwa sababu ili ile damu iweze kufanyaje? Iweze kuganda na hatimaye ikate isitoke tena. Kwa hivyo tunaona kwamba vitamin K inafanyaje? Inasaidia kugandisha damu. Unaweza huo ni mfano tumetoa, maana mtu mwingine anaweza akajiuliza kwa nini mtoto mchanga? Mtoto mchanga hana kiwango kikubwa au hana kiwango cha kutosha cha vitamin K kwa sababu wataalamu wanasema anapokuwa tumboni vitamin K haiwezi kapenya mpaka imfikie, lakini vile vile vitamin K ambayo inapita katika maziwa ya mama ni kiwango kidogo sana, kiwango kidogo sana, hakiwezi kikatosha kwa mtoto mchanga kumpatia hayo madini ya kutosha. Kwa hivyo hayo ndio machache katika vitamini hiyo. Lakini katika mbegu hii, katika kokwa hili la avocado pia kuna kirutubisho kinaitwa Avocatin B. Hii Avocatin B wanasayansi au wataalamu wamethibitisha kwamba ina uwezo wa kuharibu seli za kansa. Na ndio maana mwaka 2015 wanasayansi kutoka Waterloo University na Mount Sinai Hospital ya Canada waliungana kwa ajili ya kufanya utafiti, na pia waliungana na chuo kikuu cha Perugia cha Italy, ambapo walikuwa wanachunguza kwamba hili tunda au hii mbegu inawezaje kuzuia kansa, inawezaje kuzuia kansa. Ndipo kaja na uthibitisho ama nani solution kwamba kutokana na kirutubisho kinachoitwa Avocatin B ambacho kina uwezo wa kuharibu hizo seli za kansa ambazo wao wanaita AML, basi na hili kokwa ama hii mbegu ina uwezo huo endapo mtu atakuwa ametumia kwa formula ambayo ni maalum. Kabla sijasahau, pia humu ndani ya kokwa hili ama mbegu hii kuna vitamin B9 ama folate. Wote tunajua kwamba folate inasaidia kuunda seli nyekundu za damu, hivyo basi kufanya wewe damu yako iweze kuongezeka. Kwa hiyo ndio maana wale watu ambao wanakuwa na magonjwa ya anemia au mapungufu wa damu, unaweza ukapewa vidonge vimeandikwa folate. Umeona, kama ushawahi kuviona vidonge hivyo, basi ujue kabisa moja kwa moja vitakusaidia wewe kuunda seli nyekundu za damu. Hii mbegu Ina uwezo wa kutibu ugonjwa wa pressure kwa kuifanya basi ile misuli yako au mishipa yako ya damu iweze kurelax, ambapo hali hiyo itasaidia kupunguza presha ya damu inayoweza kusababishia wewe tatizo la moyo. Na mbegu hii kama tulivyoona hapo ina uwezo wa kuzuia kansa, ina uwezo wa kukuzuia wewe usipate kansa kama ambavyo nimeshaeleza hapo nyuma. Kwa hili ama mbegu hii ina anti-inflammatory agent ndani yake. Kwa Kiswahili anti-inflammatory ni kitu ambacho kinaweza kikazuia ambavyo vinasababisha wewe uvimbe ama ngozi yako ichubuke, iwe nyekundu ama iwe na maumivu na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hii anti-inflammatory agents iliyoko ndani ya tunda hili ama mbegu hii itakusaidia wewe usiweze kuchubuka, usiweze kuvimba, wala usiweze kupata michubuko yoyote isiyokuwa na msingi wala isiyokuwa na chanzo chake katika mwili wake. Kwa hivyo hiyo ni miongoni mwa faida nyingine ambayo wewe utaipata baada ya kuwa unatumia mbegu hii. Pia vile vile mbegu hii itakusaidia kubusti ama kuongeza kinga ya mwili wako. Hii ina boost kinga ya mwili kwa sababu ya vitamins na madini yale, ile fiber na zile antioxidants ambazo zinapatikana ndani yake. Kwa hivyo wewe kinga yako ya mwili itakuwa iko vizuri kabisa endapo utakuwa umepata virutubisho vyote hivyo. Lakini pia mbegu hii ina uwezo wa kuzifanya nywele zako ziwe ni zenye kuvutia, nywele zako ziwe ni zenye kuwa tamu kabisa, yani ziwe na mvuto wa hali ya juu. Ni kwa kutumia tu mbegu hii ya avocado. Ama kwa hakika itakushangaza. Kwa matumizi rahisi ya mbegu hii ni katika mfumo wa unga, yani ifanye iwe ni powder. Kwa hivyo unatakiwa kuwe mbegu hizo za avocado, halafu utaosha, baadaye utatoa ile ngozi yake ya juu, ile inakuwaga kama ya brown hivi ama nyeusi kulingana na aina ya parachichi. Kisha utatoa hiyo. Baada ya hapo utakata vipande vidogo dogo, kisha utaacha vikauke, yani kusiwe na maji maji ama unyevunyevu. Alafu baada ya hapo utasaga, utaangalia tu utakachotumia kusaga, kama ni grinder ama blender, mradi tu usage upate nini, upate ule unga wake. Na kwa matumizi ya nywele, ukitaka kutumia katika nywele, kuzifanya ziwe ni zenye kushine, ziwe ni nzuri zenye mvuto, ziwe laini, basi utachukua vijiko vitatu vya unga huo wa avocado, no unga huo wa mbegu ya avocado. Utachukua vijiko vyako hivyo vitatu, halafu utaongeza na mafuta ya nazi kama vijiko vitatu, utatia katika unga wako huo, na ukiona kama bado ni ngumu, ongeza vijiko vingine hadi mchanganyiko wako uwe kama rojo rojo hivi, na uwe ni wenye kukutosha kupaka katika kichwa chako. Utakadiria tu kulingana na ukubwa wa kichwa chako na nywele zako. Kisha mchanganyiko huo uache kama usiku mzima, yani kama umechanganya usiku basi uache kabisa mpaka asubuhi kesho yake ndio uweze kupaka. Lakini kama una haraka basi utaweka tu kwa muda kama wa saa moja ama masaa mawili, halafu ndio utakwenda kupaka mchanganyiko wako huo, na udumu katika kichwa chako angalau kwa lisali moja ndio uweze kuenda kunawa. Lakini kama utaweza kuvumilia, labda umepaka usiku halafu ukavaa kofia, basi hapo ndo matokeo yatakuwa mazuri mazuri zaidi ya yale ambayo utakuwa uliyapata baada ya kusubiri muda kidogo. Ni yenye kunawiri, na iwe isiyokuwa na madoa, isiyokuwa na chunusi, isiyokuwa na matatizo aina yoyote. Utachukua kijiko cha unga wa mbegu ya avocado, halafu utatia mafuta ya zaituni kijiko kimoja, baada ya kuwa umepaka, halafu basi utaenda kunawa na maji ya uvuguvugu. Kwambia baada ya hapo utaona mabadiliko siku hiyo hiyo moja tu, utaona mabadiliko makubwa. Kama una tatizo la high blood pressure ama shinikizo la juu la damu, basi utakuwa unachukua kijiko cha unga wa avocado unatia kwenye uji ama kwenye maji ya moto, unakuwa unakunywa. Itakusaidia sana kuliko ambavyo wewe unafikiria. Lakini pia matumizi kwa ajili ya afya yako tu, ima kubusti kinga yako ya mwili, utakuwa basi unatumia katika chai na katika juisi, katika saladi, katika uji. Wewe utakuwa unachukua tu kijiko chako kimoja unatia kulingana na wingi wa chai yako ama uji wako, unakunywa kila siku. Unakuwa unafanya hivyo, itakusaidia sana na itakuweka katika mazingira mazuri ya kiafya. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba msubscribe kwa ajili ya somo linalofuata.